Ndugu na rafiki yangu mpenzi, asante na karibu tena kwenye kipindi chetu. Ninaanza sehemu ya kwanza, mwanamke kama mlinzi. Tulikwishaona masomo mbalimbali kuhusiana na mwanamke. Nakutana na komenti nyingi, wengine wanaona wana haraka ya kujua mambo ya mbele. Uwe mvumilivu, kuna mambo mengi makubwa na mazuri utayafahamu. Hii ni series kubwa, shule ndefu, lakini usisahau kwamba pamoja na kwamba hapa tunafundisha hivi, kuna baadhi ya mambo ambayo tukikaa live tutapanua kidogo zaidi somo kutokana na mazingira, pamoja na kwamba tunakubali kwamba mitandao ya kijamii ni kitu kizuri, lakini kikitumika vibaya ni hatari. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo nikiyafundisha hapa yakitumika vibaya na watu wasio wema, wamama ambao wataamua kukamata mume wako au mume wa mtu wakaitumia hii ninayokueleza vibaya, ni dhambi kubwa, lakini pia tutakuwa hatuja kusaidia. So haya yanakupa ufahamu, lakini utakapokuja kwenye madarasa yetu, kila somo unalolipata hapa lina upana mkubwa kwenye baadhi ya mambo, lakini hautatoka bure. Wewe ambaye hauna nafasi ya kushiriki kwenye masomo yetu live, hautatoka bure. Tuanze tena pamoja leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru. Sante kunipatia tena nafasi ya kushirikisha somo hili. Sante Mungu kunipatia nafasi ya kusema na watoto wako. Naomba uweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kulinena tena neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Naomba uweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu. Naomba uwafungulie ndugu zangu macho na masikio ya ndani, uliruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Naomba ukajitwalie utukufu katikati ya mafundisho haya. Naomba neno lako lisidondoke chini, lianguke katika udongo mzuri, likazae 30, 60 kwa 100. Ninamwombea kila mmoja ambaye anatamani kushirikisha wenzake masomo haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mama yangu mpenzi, popote ulipo, dada yangu, mtoto wangu, mjukuu wangu, fuatilia haya masomo, wasaidie wadada ambao hawajaingia kwenye familia, wafahamu hivi vitu vizuri, wasiingie kwenye familia wakiwa na mitazamo tofauti, wakiwa na matarajio tofauti. Wakikosa matarajio wanaenda kuwa tatizo kubwa kwenye ndoa, pengine hawakuandaliwa kufahamu. Wewe uliyekwisha kuingia kwenye ndoa unahitaji kuyafahamu haya pale unapoweza kutengeneza na utengeneze maisha ya familia yaweze kuendelea kwa amani. Jambo moja kubwa na la muhimu ambalo nataka kusema leo na wewe mama, naomba ufahamu kitu hichi. Watoto wote walioko chini ya jua ambao baba na mama yao hawakai pamoja, baba na mama yao hawana uhusiano mzuri, huyo mtoto duniani hana nyumbani. Pole kwa kusema hii sentence. Narudia, mtoto ambaye hakai na mamake hapa duniani, huyo mtoto hana nyumbani. Unadhani kwa nini Biblia ilisema kila mke mwenye hekima anajenga nyumba na mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake? Naomba nikuhakikishie, kwenye Agano la Kale, hata karne chache ndani ya Agano Jipya, ulikuwa huwezi ukaongelea mwanamke kuwa na urithi. Na baadhi ya watu wanafikiri mwanamke kutokupewa urithi ni mfumo dume. Naomba nikuhakikishie, mwanamke alikuwa hahitaji urithi kwa sababu yeye ndiyo urithi wenyewe. Pole sana. Naomba nikuhakikishie, kinachofanya wanawake wanahitaji urithi, wanaume hawaelewi tena namna ya kuishi na wake, wanawake hawaelewi tena thamani ya wanaume. Wanaume wengi ambao hawamjui Mungu wamepoteza ile thamani, ile tunu ambazo Mungu ameweka ndani yao, mpaka imefika mahali wanawake sasa wanatafuta kurithi. Mwanamke hakuwa anahitaji.
Mtoto yeyote aliyefanikiwa chini ya jua, mtu wa kwanza atakayemthibitishia mafanikio yake ni mama yake mzazi. Huyu mama hakuhitaji urithi, kwa sababu mimi kwa babangu na mamangu tuko 11. Kama tuna hekima na akili, kila mtoto atataka kumtunza mama. Huyo mama anataka urithi wa nini? Huyo mama anataka urithi wa nini? Kila mtoto mwenye hekima na akili anataka mama yake akae kwa amani. Nenda kaangalie familia nyingi ambazo zimefanikiwa. Wanaweza wakampa baba 100,000 au 1,000,000, mama atapewa milioni 2-3 ambayo baba haioni wala haijui. Na mama atatumia 1,000,000 ya baba anayoiona, ikiisha milioni yake anatekenya polepole ambayo baba haijui. Kila mtoto aliyefanikiwa anataka kutunza mama. Mama anataka urithi aupeleke wapi? Mama hakuwa anahitaji urithi. Kama neno la Mungu litasimama, kama uelewa, hofu ya Mungu itarudi ndani ya mioyo yetu, mwanamke alikuwa hahitaji urithi. Yeye mwenyewe ndiyo urithi. Ninashangaa baadhi ya wanawake mlioolewa kwenye ndoa zenu, unamchukia mama yako mkwe, unamchukia mumeo kusaidia mama yake. Yaani ningekuwa nina nafasi ya kukaa karibu na wewe mama mwenye hiyo tabia, wewe ni wa kuhurumiwa. Mtoto yeyote aliyefanikiwa, mtu wa kwanza kumshirikisha furaha ya mafanikio yake ni mama. Sio ushirikina, sio habari ya kwamba mama anatawala. Hakuna hicho kitu chini ya jua. Na kwa watoto wa kiume kuna ndoa isiyoonekana kati ya mtoto wa kiume na mama yake. Kwa hiyo wewe mama mkwe, wewe mdada uliyeolewa unayechukia mama mkwe wako, nataka kukuonea huruma. Nataka kuona maisha yako unavyoweza kuyaharibu wewe mwenyewe. Nina vitu katika masomo yatakayofuata yatakusaidia ujue namna ya kukaa na huyo baba, namna ya kukaa na huyo mama mkwe. Kwa leo nataka nikukumbushe tu, kwa hakika mama hukuwa unahitaji urithi, kwa sababu wewe ndio urithi wenyewe. Sasa leo ninaenda kwenye somo linalosema mwanamke kama mjenzi, kwa kuwa wewe ndio unayejenga nyumba. Wewe mama ambaye ni mrithi, kumbuka sentensi yangu ya kwanza. Mama, ukikimbia nyumba yako, ukikimbia familia yako, watoto wako hapa duniani hawana kwao, hawatakuwa na kwao mpaka Yesu anakuja. Watoto ambao hawakai na mama yao, baba akioa mke mwingine wanajiona ni wageni, hata kama mama huyo atajitahidi kuwakaribisha. Ni wenye neema na hofu ya Mungu tu watakaribia na watampokea. Wasio na neema na hofu ya Mungu hapo nyumbani watakuja kama wageni. Halafu mama yao hata angekosea kitu kidogo, huyo mama huyo ambaye si mama yao kuwazaa, wataliona ni kosa kubwa, na wanaamini angekuwa mama yao asingewafanyia. Hata kama mama yao ni mbaya na angekuwa na moyo mbaya kuliko huyo mama, hawataelewa. Hilo ni jambo la kisaikolojia, hilo ni jambo la kibiolojia, wala sio uganga wala sio uchawi. Na una watoto ambao hawakui na mama yao, hata wangetendewa mema huwa hawaridhiki, wanaamini angekuwepo mama yao wangeishi vizuri zaidi. Hilo ni jambo la kisaikolojia, ni jambo la kibiolojia. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, naomba nikuhakikishie, unaweza kuwa unapambana na watoto ambao hukuwazaa na unaona hawana shukurani, unaona hawakuelewi. Wewe mama, jaribu kuonyesha ukomavu wako wa kiimani. Kama kweli Mungu amekutuma hapo, basi upate kujua na huo ni sehemu ya mzigo unaopaswa kubeba. Usiwalaumu hao watoto ukafikiri ni wabaya. Ni jambo la kisaikolojia. Yaani psychology inakataa kwamba kwako kuna mipaka ambayo haionekani, lakini inatesa nafsi zao, inatesa roho zao, hawako huru. Japokuwa wewe unawapenda, unawahudumia, hawaridhiki. Na hata ukiwachapa pamoja na watoto wako uliowazaa, chapa wote viboko vitano vitano, watasema kwangu mama alikuwa amekandamiza viboko, kwa wale alikuwa anapiga juu juu, hakuwachapa kwa nguvu. Wape wote kazi, atasema ndoo yangu mimi ni pana, hata kama zote ni za lita 10 au lita 20. Atasema ndoo yangu mimi ni lile la zamani limepanuka, lina mzigo mzito kuliko hii mpya. Yaani watakuwa na sababu. Ni jambo la kisaikolojia, ni jambo la kibiolojia. Sasa naomba siku tutakapokwenda kwenye kusema kwa nini kisaikolojia, kwa nini kibiolojia, tutapanua itakavyowezekana. Kwa sasa naomba tupite kwenye mstari huu. Mwanamke ndiye anayejenga nyumba. Mwanamke ndiye anayejenga familia.
Mwanamke ndiye anayefanya familia iwe na amani, ielewane. Ukiona familia hawaelewani, ujue kuna kitu kilimisi kutoka kwa mama yao. Ukiona familia hawasikilizani, hawazungumzi, hawapatani, kuna mambo yalimisi kutoka kwa mama yao. Mama ndiye mwenye uwezo wa kufanya watoto kwa watoto washikamane. Mama ndiye mwenye uwezo wa kufanya watoto na baba yao washikamane. Mama ndiye kapewa huo uwezo. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo. Ndio maana katika kitabu cha Mithali Biblia imesema mtoto mwenye akili ni furaha ya babaye, bali mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa kuwa hao watoto wapumbavu, mzigo utarudi kubeba mama. Na nataka nikuambie, mimi ninaishi na watu, ninakutana na kesi mbalimbali wa mama, au kwa kujua au kwa kutokujua, ndio wameharibu watoto. Kwa kuwa kibiblia wao ndio wenye uwezo wa kuwafanya watoto wakae kwenye mstari. So hata sisi wa baba mnaotulaumu, kuna mama aliyetulea. Kwa hiyo kama tuko wabaya ni mama, kama tuko wazuri ni mama. Mama ndiye anayetengeneza msingi. Sasa somo langu leo, mwanamke anajenga. Na hiyo unaweza ukaelewa pia waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya pili. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya pili. Mwanamke katika jamii, hasa familia, ana nafasi muhimu. Ana nafasi muhimu akihusiana na Mungu. Mwanamke mjenzi, Mithali 14 aya ya kwanza. Mithali 14 aya ya kwanza, Biblia inasema nini? Kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba kwa mikono yake, bali mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Mama, habari ya kujenga nyumba, familia, sio ya baba, sio ya wanaume. Mwanaume yeye ni kuithibitisha familia. Tutakuja kuona kwenye masomo yatakayofuata. Nimeanza somo la ubaba, nimeliweka pembeni kidogo, narudi hapa kwa mama. Nafasi ya mama ndani ya ile nafasi ya baba, anaweza kufanya nini? Huyu mwanamke akisimama kwenye position, baba atakuja kutop up. Ndio maana somo la baba tutaendelea katika masomo yanayofuata. Pitia hapa kwanza. Nataka kila mtu akae kwenye nafasi yake. Baba kaa kwenye nafasi yako, mama kaa kwenye nafasi yako, familia itakwenda. Tofauti na hivyo, rafiki yangu, mtatafuta mchawi, mtatafuta mbaya. Kila mtu atamlaumu mwenzake, ataona mwenzake ni mbaya kuliko yeye, kila mtu atajiona yeye ni mwema, mwenzake ndiyo tatizo. Kaa kwenye haya mambo tuzungumze. Kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba. Nyumba haijengwi na wanaume. Nyumba matofali wanaume wanajenga, lakini nyumba umoja, nyumba familia, nyumba udugu inatengenezwa na mama. Ukiona familia hawana uelewano, usitafute mchawi. Ukiona ndoa haidumu, usitafute mchawi. Hata kama mwanaume ni mgumu mbaya kiasi gani, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mama, wewe ndiye mwenye majibu ya matatizo haya katika hili eneo. Sema ndio, sema hapana, sawa tu. Huyo unayemwacha, kuna watu wanamweza. Wana nini ambacho we huna kinachofanya wamweze? Waswahili wanasema shetani na mbuyu wake. Wewe ndo mbuyu wa huyo shetani wako. Huyo unayemdhani ni shetani, wewe ndo mbuyu wake. Tafuta namna ya kumudu. Na mimi nataka kukuonyesha vitu vichache kwenye haya maandiko tunayofuatana hapa, na vitakusaidia. Lakini we baba unapaswa kujua nafasi ya mama pia. Yaani ukijua kwamba mke kibiblia amepewa uwezo huu. Kibiblia wewe baba unatakiwa kujua namna ya kukaa na mkeo ili akujengee nyumba, kwa kuwa kibiblia mama ni mkandarasi, lakini baba ni mchoraji, ni architect. Kwa hiyo wewe baba ndio anayechora ramani, lakini anayejenga ni mama. Sasa hapa hakuna mwenye nguvu au mjanja kuliko mwingine, wote mnategemeana. Kwa kuwa mama asipokaa na mchoraji akamwelekeza ramani yake inavyopaswa kuwa, mama anaweza kufanya makosa katika ujenzi, au mchoraji alichokusudia kikatoka tofauti na lile kusudi. Kwa hiyo hapa tukubaliane rafiki yangu, maandiko yote yatathibitisha mama anajenga. Twende taratibu, nifuatilie hatua kwa hatua. Usisahau, mkikosea hili eneo, familia ikavunjika, watoto ambao hawaishi na mamao hawana kwao hapa duniani, watatangatanga. Naomba nikupe mifano kadhaa, naomba nikupe na wewe nenda kafanye ufuatiliaji uelewe. Mahali ambako baba amekufa au ameondoka, mama yupo, watoto wanarudi na wanajisikia nyumbani. Mahali ambako baba yupo, Mama hayupo, ameondoka au amekufa, watoto watakuwa wageni mpaka Yesu anakuja. Watoto wameanza maisha yao, wamefanikiwa, baba yao yuko mahali fulani, watarudi, hawatakaa muda mrefu, wataondoka. Wako tayari wamtumie baba yao pesa, lakini ni ngumu wao kwenda kukaa pale. Lakini mahali mama yao yupo, watarudi na wanajisikia nyumbani. Kwa nyumba ambayo haina mama inaweza kuwa mahame au dangulo. Sijui kama mahame ni Kiswahili, sijui kama dangulo ni Kiswahili, lakini sina lugha nzuri ya kuitumia ninayoifahamu. Nyumba ambayo haina mama itakuwa kama nyumba iliyohamwa ambayo hawaishi watu, itakuwa kama dangulo ambayo kila mwanamke anaweza kaingia. Ni hatari. Kwa nyumba ni mama, na yeye ndiye amepewa uwezo wa kujenga. Mama uliyekaa hapa, ukiniambia ndoa imekushinda, unataka kusema Mungu hakuweka uwezo wa kutosha ndani yako, au unataka kusema wewe hutaki kutimiza wajibu wako, unatafuta njia za mkato, unakimbia kivuli chako mwenyewe, utateseka bure, rafiki yangu. Huko unakokimbia, Waswahili wana msemo mmoja mbaya, lakini tunautumia kwa sababu ni shule, kwamba utaruka mkojo ukakanyaga mavi. Mama yangu mpenzi, hebu tulia kwanza, fuatilia vizuri haya mambo, Mungu akusaidie. Nataka kusema nini? Kila mwanamke aliye na hekima, halafu sio wanawake wote wanaweza kujenga nyumba. Biblia imesema kila mwanamke aliye na hekima. Kwa hiyo maana yake kama hauna hekima huwezi kujenga. Kwa ukiona nyumba imekushinda, familia imekushinda, watoto wamekushinda, ndoa imekushindwa, majibu ni rahisi tu. Mama, kwenye yale mapaji ya Roho Mtakatifu uliyoyapata kwa ubatizo ukaimarishwa kwa kipaimara, hekima we mama uliikosa wapi? Nani kakwambia hauna hekima? Wewe kuna shida ya kunyambulisha, kuelewa, kuitumia hekima. Lakini tuna hakika kwa ubatizo wewe umejazwa hekima. Lakini hata kwa maisha ya kawaida kabisa kuna kitu kinaitwa busara. Hicho kinaweza kukusaidia kupata hekima. Unaposema umeshindwa, unataka kutueleza tu umekosa hekima. Pole sana, pole sana, pole sana. Huwezi kumpata Roho Mtakatifu nusu nusu, au hujiamini, au hukufundishwa vizuri kwa katekista wako kuhusiana na hekima. Tukae chini tu tuichambue hekima kwenye maandiko matakatifu, tuone wewe ulikuwa unakosea wapi. Ukituijia sisi tukae chini na wewe, tunatafuta hekima iliyokosekana ndani yako. Mambo gani yahusuyo hekima ndani ya maandiko matakatifu? Na hekima ni nini? Hekima ni namna ya kutenda. Hekima ni namna ya kutenda. Kwa wewe umefeli kwenye swala la kutenda. Hekima ni namna ya kutenda. Sasa Biblia inasema, Biblia yangu mimi inanithibitishia, haijengwi na mwanaume. Nyumba haijengwi na mwanaume. Familia haijengwi na mwanaume, inajengwa na mwanamke. Sasa kama mwanamke ndiye mjenzi, tusitafute mchawi, tusitafute nani anayefanya ndoa inavunjika, tusitafute hiyo, unapoteza muda. Kwa sababu huyo baba anaweza kuwa na mapungufu mengi, kwa kuwa hiyo idara si yake. Wewe mwenye idara ndiye unayepaswa kujua, si msaidizi. Unapaswa ujue nini cha kufanya kumfanya huyo mwanaume akae arudi kwenye nafasi yake. Wewe mama ndiye mtu unayeweza kumfanya huyo mwanaume atulie. Sasa huna cha kufanya na hujui cha kufanya kwa sababu au hukuandaliwa kuwa mama, umeibaka hiyo familia, umeibaka hiyo ndoa. Ehe, wewe umezaa kwa sababu hata chawa wanazaa. Hukuzaa kwa sababu ya hekima iliyo ndani yako. Hekima iliyo ndani yako Mungu amekuwekea inatosha kuwasaidia wanao na kumsaidia huyo mume akae kwenye nafasi. Kwa hiyo ukiniambia yule mwanaume ni mbishi, hanisikilizi na kadhalika, hayo ni matatizo yako binafsi. Hayo ni matatizo yako, huo ni uzembe wako binafsi. Ni wewe kutokutafuta maandiko. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Ni wewe kutokutafuta watu sahihi wa kukushauri, wa kukufundisha. Ni wewe kudandia dandia mafundisho mtaani. Hiyo ni tatizo lako binafsi. Kwa kuwa kuna watu siku hizi wanatafuta mafundisho ya faraja, hawataki kufundishwa ukweli, hawataki kuambiwa ukweli. Mambo ya ukweli ukinyosha na kiwembe wanakimbia. Wanataka waambiwe mahali utabarikiwa, utafanikiwa, utainuliwa. Wanataka kusikia. Sasa unainuliwaje hekima huna? Hekima huna. Na ukiinuliwa huna hekima, wewe hutafurahia maisha hapa chini ya jua. Wewe utaishi kwa tabu, pamoja na kwamba unavyo. Hujaona kuna watu wana kila kitu hawali? Hujaona kuna watu wana nyumba nzuri hawafurahii usingizi kwenye hizo nyumba nzuri? Hujaona watu wanakimbia nyumba nzuri, magari, wanatoroka, wanaenda kuishi mahali maisha ya tabu, wameacha nyumba, wameacha magari. Wewe ulikuwa unahitaji mafundisho kwanza. Wewe ulikuwa unahitaji uelewa.
Mimi kuliko nikufundishe masomo ya kukutia moyo tu ambayo hayatakusaidia, kuna mahali utafika kwenye changamoto hautasaidika. Sitakufundisha hayo. Yakihitajika nitakufundisha kwa wakati utakaohitajika kwa sababu maalum, lakini hayatakuwa kipaumbele. Kipaumbele ni wewe kuelewa, uweze kusimama kwa miguu yako, uweze kutembea. Mungu wa mbinguni aende kukubariki. Kwa hiyo sisi hapa tunadili zaidi na uelewa ambao tunaamini ndilo hitaji lako. Tunaweza tukakuombea mpaka sura yako ikawa maombi. Na sio kwamba sisi ni wavivu au hatujui kuomba, na sio kwamba tukisali Mungu hatasikia, lakini tunakuombea mtu ambaye huna uelewa, itakusaidia nini? Tunajua tungeanzisha mafundisho na maombi ya jinsi hiyo, tungejaza watu haraka, tungepata tunavyovihitaji haraka, lakini sisi tunataka tuamini kwamba mafundisho ni muhimu kuliko hayo. Kwa hiyo kama wewe hautaguswa kutusapoti kwenye utume, it's up to you. Sisi tunajua Mungu atainua watu watakaoelewa wakafanya. Tunahitaji vitu mbalimbali, tumekwisha sema kwenye masomo yaliyokwisha pita, tunahitaji viti, tunahitaji ardhi, tunahitaji mambo mbalimbali, tunahitaji vyombo vya usikivu tuweze kuanza utume. Tumeruhusiwa kufanya utume ndani ya jimbo kuu la Dodoma, na tunajua hapa ni katikati, watu wanaweza kuja kutoka sehemu mbalimbali wakapata. Tunajua Mungu ameweka vitu vingi kwa ajili yako, lakini uamuzi ni wako. Ukitaka kwenda hapo kwenye maombi nenda. Ukitaka kwenda mahali ambako unahitaji kutiwa faraja kwa kuwa umeikosa faraja nyumbani kwako nenda. Sisi tunataka tukupe maarifa, kwa kuwa watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, sio kwa kukosa maombi. Tukupe maarifa, halafu tutakuombea baada ya kupata maarifa. Lakini kama unahitaji maombi endelea. Kama unahitaji mambo ya haraka haraka endelea. Sisi tunataka tukufundishe hatua kwa hatua, lakini bila shaka haya unayoyakimbia na unayoyakosa ndio unayoyahitaji. Rafiki yangu mpenzi na ndugu yangu, nataka niseme na wewe tena, wewe baba unapaswa kumsaidia mke wako, unapaswa kumsaidia mama, dada yako akae kwenye nafasi yake vizuri kwa uaminifu. Ukija kwetu tunataka utueleze ukweli, tujue namna ya kukushauri na kukusaidia. Ukija kwetu ukajipendelea, ukajihurumia, ukataka tukufariji badala ya kutueleza uhalisia tukusaidie, utakuwa umepoteza muda. Unataka sisi tuanze kupiga ramli kama waganga wa kienyeji? Tuna watu wengi wa kuwashauri, kwa nini tupoteze muda na wewe? Wewe ukija kwetu jipange kwa kitu kimoja, tueleze true story, usitueleze hisia zako. Unajua kuna watu wanakuja hisia zake ameziamini kuliko ukweli wa tatizo ulivyo. Wewe tueleze ukweli wa tatizo lako. Ukitueleza hisia zako tukakushauri kutokana na hisia zako na kumbe sio uhalisia, hatutakuwa tumekusaidia na hautasaidika. Alafu utabaki kutuongeza kwenye orodha ya watu uliokutana nao. Niwahi kukutana na mtumishi fulani, niliwahi kukutana na mchungaji fulani, niliwahi kukutana na padri fulani, niliwahi kukutana na katekista fulani, utaniongeza na mimi huko. Halafu utasema wote hatujakusaidia. Kumbe wewe umebeba hisia, ukatuletea hisia zako kutuaminisha kwamba ndio matatizo yaliyoko kwenye familia au ndoa yako. Wewe hukutueleza ukweli, unaongozwa na hisia. Sasa mpaka tuje tujue ukweli tumechoka. Tunahitaji muda mrefu kuujua ukweli, wakati wewe ungekuja utueleze kitu kinaitwa source of the problem, chanzo cha tatizo. Wewe tueleze hapo, sisi tutakushauri, tutakuongoza. Lakini ukija umebeba hisia, uchungu, unataka kutuaminisha hisia zako kuliko ukweli, tutakuwa tumeshindwa kukusaidia. Na hatutakuwa tumeshindwa, ila utakuwa umetutengenezea mazingira ya kushindwa kukusaidia. Rafiki yetu na ndugu yetu mpenzi, katika muda tuliofanya utume katika majimbo mbalimbali, sehemu mbalimbali, ndani na nje ya nchi, tumepata mang'amuzi. Tunadhani kwamba tunahitaji kukaa chini tufanye madarasa na sio tu makongamano. Tunahitaji kufanya madarasa ili hawa watu wapate uelewa. Hawa watu wanaoteseka, wanaohangaika kuzunguka huku na kule wapate uelewa. Pengine wakipata uelewa wanaweza kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi wamefanya maamuzi, lakini sijui kama ni wote wamefanya maamuzi sahihi. Inawezekana hata wewe tunayeongea tayari umeshaweka maamuzi mbalimbali kuhusu mambo na changamoto ulizokutana nazo kwenye maisha na umeamua kuishi hivi. Kumbe hayo maamuzi yanayotokana na uelewa mdogo, yanatokana na hisia zako na maumivu kuliko ukweli. Sasa sisi tunaomba tukae chini tuzungumze ukweli. Haitoshi kuwa na hekima ya kujenga nyumba. Mwanamke anahitaji zaidi ya hekima. Mithali sura ya 24 aya ya 3. Mithali sura ya 24 aya ya 3. Biblia inasema nini kwenye hicho kitabu cha Mithali sura ya 24 aya ya 3? Anasema hekima, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu inathibitika. Kumbe unaweza ukawa na hekima ya kujenga nyumba ukakosa ufahamu wa kuithibitisha hiyo nyumba. Kumbe hekima peke yake kujenga nyumba sawa, ukikosa akili kuna vitu viwili vitatokea kwako, na sitakuwa nimekosea. Nenda kawatazame watu ambao Mungu amewajalia hekima ya kujenga nyumba. Hawa watu watakwambia, mimi na mume wangu tumetoka mbali, tulianza hivi, tulilala chini, tulitafuta kwa tabu, tumefika mahali Mungu ametubariki, mume wangu amegeuka. Huyu mama alikuwa na hekima ya kujenga nyumba, lakini hakuwa na akili ya kuithibitisha ili aweze kumiliki na kutamalaki kwenye hiyo nyumba. Wewe mama, kwa kuwa una hekima ya kujenga, mmestawi kwa sababu ya juhudi na hekima uliyokuwa nayo, mmestawi, mmefanikiwa. Lakini kwa kuwa huna ufahamu, kwa kuwa hazikutoshi, kwa kuwa wewe mama hauna akili ya kuvila, mume katafuta mtu mwingine wa kumsaidia kula, wewe kazi yako kubwa ni kujenga, wanakula wenzako. Sio maneno yangu, usije ukanichukia, usije ukanitazama kwa hasira. Sio maneno yangu. Huyo aliye hekima ndiye anayetueleza kwenye Mithali 24:3. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Na katika yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu, rafiki yangu, kuna hekima, kuna akili. Kwa hivi kumbe ulikuwa pamoja na hekima, ulikuwa unahitaji akili. Bahati mbaya, wamama wengi hamtumii zaidi akili, mnatumia zaidi hisia. Mko emotional kuliko akili, na hii sasa ndio inaowaponza hata wanaume. Mnaweza mkapambana pamoja kutafuta maisha kwa tabu, mnafanikiwa, anaanza kutafuta katoto kakumsaidia kula hiyo, kwa kuwa wewe una hekima, una akili. Pole mama zangu, wengi mnateseka na hizo katekista, yani huyu mwanaume hana shukrani, yani nimetoka naye mbali. Unaongea mama mpaka mchozi unakutoka. Mama, mchozi huo nilishakwambia una matatizo, nitakupa somo lake mbele. Huo mchozi unaua, huo mchozi unaharibu baraka zenu, huo mchozi unafunga furaha na amani kwenye familia yenu, huo mchozi una madai, una mashtaka, au utakuwa ufumbuzi wa tatizo lako. Wewe umekosa akili ya kuzila hicho ulichokijenga kwa muda mrefu. Hasa umekosa akili, unanijia mimi katekista, nataka nikupe mafundisho ya kukupa akili, wewe unataka nikuombee. Nikuombee sawa, sina tabu na maombi. Tena pole kwa wewe unayenisikiliza ambaye sio Mkatoliki, nisamehe, lakini wala sisemi hivyo kwa sababu yoyote, ila katika uelewa tu. Wakatoliki hatuna matatizo na sala. Sisi tuna sala za kutosha. Ukijisikia we mwenyewe moyoni mwako unasali sala zimeisha, unakamata novena ya Padre Pio. Ukisali ikaisha, unakamata huruma ya Mungu. Ukasali ikaisha, unakamata Rita wa Kashia. Unasali naisha, unakamata Lozari. Umesali naisha, umekamata Zaburi. Umesali naisha, unakamata Francis wa Asizi. Sisi tuna sala mpaka za mkopo. Hatuna matatizo na sala. Tatizo liko kwenye akili. Wewe una hekima, umekosa akili. Umesali mama Rita wa Kashia wewe, Yuda Tade wewe, huruma ya Mungu wewe. Sasa mimi nikuulize swali mama. Nakuuliza tu swali, watoto wa mjini wanasema swali la uzushi au swali la kizushi. Mama, wewe utaalamu wa akili ya namna ya kumhendo mume huna.
Usiku kucha kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Yaani Yesu ateseke mara ya pili msalabani, mama, kwa kitu gani ambacho hakukamilisha? Sijasema usisali huruma ya Mungu, nasema umekosa akili, umeenda kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Rita wa Kashia, badala ya kumweleza huna akili za kutosha kuihendo familia, kusaidia watoto, kumsaidia mume, unaenda kumwambia Rita wa Kashia mumeo ni mbishi, hakuelewi kwa ajili ya mateso makali. Sasa rafiki yangu, mbona kesi ni tofauti na sala unayosali ni tofauti? Mbona utatumia muda mrefu sana? Nataka kusema nini? Nataka kukwambia nini? Nataka kusema hivi, sala ni muhimu, ombeni bila kukoma. Lakini sala peke yake bila uelewa hautoboi. Maombi mikesha bila akili hautoboi. Utakesha na sura itakuwa mkesha. Unahitaji zaidi ya mkesha, maidia. Na pole, sio wote, lakini wengi wanaokimbilia mikesha ni wale ambao wameshindwa kuweka mambo sawa kwenye familia zao, wakakosa akili, wameenda mkesha. Mkesha ni muhimu, hata mimi nahitaji, lakini mkesha bila akili utakesha. Mbona wewe umeacha kitanda bure? Mbona utakosa usingizi, utaumwa kichwa, kukosa usingizi, utashindwa kufanya kazi zako kwa sababu akili yako haikupumzika vya kutosha. Wewe kama akili ipo na unaenda mkesha, Mungu ataipokea huo mkesha. Angalia usije ukaenda kwenye mkesha kwa mazoea, rafiki yangu. Angalia hicho kitu. Angalia hicho kitu, rafiki yangu. Angalia sana hizo sala na novena unazosali, isije zikageuka hizo sala kuwa mashtaka, zisije zikageuka hizo sala na maombi yako kuwa hukumu, isije sala na maombi yako yakageuka kuwa vita unavyovileta nyumbani kwako mwenyewe. Angalia hicho kitu, rafiki yangu. Angalia hicho kitu, rafiki yangu. Angalia hicho kitu, rafiki yangu. Sijasema usisali, sijasema usisali, sali, lakini kusali bila uelewa. Nilisema, narudia tena leo, imani bila akili ni ushirikina. Imani bila akili ni ushirikina. Sala bila akili ni ushirikina. Sala bila akili ni ushirikina. Wewe unaweza kuwa mshirikina kama washirikina wengine. Unahitaji akili. Unahitaji akili. Naomba nisonge mbele kidogo nikufikishie hapa. Mithali 9:1. Mithali 9:1 anasema nyumba. Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Mama unayenisikiliza, mama unayenifuatilia, hata kama utakuwa na hekima ya kujenga nyumba, unahitaji nguzo saba kusimamisha nyumba. Ukikosa hizo nguzo saba za kusimamisha nyumba, hapo ndiko mahali unakofeli, unakoangukia pua, kifo cha mende miguu juu. Hapo ndio kwenye tatizo. We baba, we mwanaume unayenisikiliza, msaidie mkeo apate madarasa sahihi, akutengenezee nyumba, akutengenezee watoto, akutengenezee familia, akuweke na wewe salama. Mkeo hapati nguzo saba. We baba, mbona kifo kiko mikononi mwako? Mbona nakutakia kifo chema? Mbona utakufa kabla ya wakati? Mbona kuna mambo hautafikia kwa sababu kuna baadhi ya baraka zinatembea kwa mkeo? Kama unabisha, rudia tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 7. Angalia sentensi iliyosema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Maana yake maombi yako yanaweza kuzuiliwa, maombi yako yanaweza kutomfikia Mungu kwa sababu ya kinyongo alichonacho mkeo, na hicho kinyongo amekipata kwa sababu hana maarifa, hana uelewa, hakuandaliwa kuwa mama. Na usifikiri yeye ni mbaya. Familia aliyotoka mbona haitofautiani sana na familia yako? Hata wewe una mapungufu mengi. Badala ya kutafuta kumlaumu, tutafute kusaidiana. Kwa hivi Nyinyi wa baba ambao hamwaruhusu wake zenu kwenda kanisani, na wakienda kanisani mnaanza kuwatukana na kuwatamkia mabaya huko kanisani, huko utakuwa unafuata malaya, unatembea na watu huko kanisani. Mama, kule kanisani ndiko anakoweza kupata maarifa ya kukusaidia. Mbona unaenda kanisani kila siku ubadiliki? Inawezekana anaenda kanisani lakini hana utulivu kwa sababu ya stress unazomtengenezea. Kwa hiyo hapa tusinyosheane vidole, kila mtu amsaidie mwenzake kufanya vizuri, kila mtu awe sababu ya mwenzake kufanikiwa. Sasa katika masomo yanayofuata tutakuja kuona kwenye hizo nguzo saba vitu gani vinahitajika, na hizo nguzo ni kitu gani, na nguzo moja ina faida gani, kwa nini nguzo saba, tafsiri ya hizo nguzo kibiblia ni vitu gani? Tunaenda kuona kwenye hayo masomo. Mungu na Baba, asante kwa ajili ya kila mfuatiliaji wa masomo haya. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Baba, ninaomba hili neno uliloliweka ndani yangu kwa ajili ya ndugu zangu niweze kulishirikisha, liweze kufanyika uponyaji, liweze kufanyika baraka, liweze kufanyika amani, liweze kufanyika mafanikio, liwe mbegu ya kuweka mitazamo yao vizuri, ili wewe utukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Mfalme wa amani, Mungu wa huruma, Baba wa rehema, nataka kukushukuru tena kwa kuwa kila nikuombapo wanisikia, hata sasa kwa ajili ya kanisa na watoto wako umenisikia. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili naendelea kujiweka mikononi mwako. Mimi ni chombo dhaifu tu. Mungu, nakuhitaji wewe, bila wewe siwezi kuyafanya mapenzi yako. Baba, ninaomba kila anayefuatilia masomo haya afanyike baraka kwake mwenyewe na kwa familia na kwa jamii inayomzunguka. Naomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Naomba uponye magonjwa ya sukari, presha, vidonda vya tumbo ambayo wameyapata kutokana na msongo wa mawazo, kutokana na kutokuujua ukweli. Mungu uliye wa huruma na rehema, nataka kukushukuru kwa kuwa kila tukuombapo watusikia, hata sasa kwa ajili ya watoto wako umetusikia. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante na kushukuru kwa kufuatilia masomo yetu. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wengine waweze kufaidika na masomo haya. Mungu wa mbinguni na akubariki sana.